Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Jibril alikuwa anamuhusia kuhusiana na jirani yake, kumtendea wema jirani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopea kwamba ipo siku Jibril atakuja kumwambia kwamba ukifa, miongoni mwa watu, miongoni mwa jumla ya watu wanaokurithi ni nani? Ni jirani. Kwa hiyo haipendezi. Yaani lazima jirani umfanyie kheri, lazima jirani umfanyie wema. Lakini pia haifai jirani kuishi na wewe hali ya kuwa anaogopea shari yako. Na Mtume amesema la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, mara tatu. Haamini, wallahi haamini, wallahi haamini. Wakasema ya Rasulullah, ni nani huyu ambaye haamini? Akasema yule ambaye jirani yake hanini, hasalimiki na shari yako. Yaani kwamba mnaishi lakini jirani kila mara anakuwa anaogopea shari, anakuona wewe ni mtu wa shari. Likiisha hili linaingia lile, likiisha lingine linaingia jingine, kila siku unamfanyia mabaya jirani yako. Mtume anasema kwamba wallahi la yu'min, huyu mtu hana iman, hana iman. Kwa hiyo ni jambo ambalo halipendezi. Hii ndio ilikuwa ni manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba lazima kila mmoja atazame jirani yake, ndugu yake. Usikubali jirani yako akalala na njaa, Sheikh. Usikubali ukawa na msaada unaweza kumsaidia jirani yako au kumsaidia Muislamu mwenzako. Una uwezo wa kumsaidia ukakosa kumsaidia, msaidie. Ndio hii wale watu maskini waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alivyowaona hali ya kuwa walivyokuwa maskini, akauona umaskini kabisa unaonekana kwao, wengine wana nguo zimechanika. Mtume sura yake ikabadilika, akasikia huzuni, akawahimiza masahaba wake watoe kuwasaidia. Bali kuna maskini ambao walikuja Madina hawana kitu katika zile nyama za udhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza kwamba hizi nyama za udhiya si kawaida, huwa ukichinja ile udhiya, kama ukichinja ng'ombe au mbuzi au kadha, unagawa kidogo, nyingine unabaki nazo, nyingine unaweza kuhifadhi, si ndio maana yake hiyo? Mtume akawazuia, hakuna kuhifadhi nyama, hamna kuhifadhi nyama. Tunafanyaje ya Rasulullah? Nyama toa za kwako, nyingine gawa. Kwa nini? Mtume alitaka wagawie nani? Alitaka wagawie maskini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arrahmatul muhda sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni rahmatan lil alamin, alikuwa ni rehma kwa walimwengu wote alayhi salatu wasalam. Akawakataza kwamba hakuna mtu kuweka. Kisha baadaye watu walipokuwa katika hali sawa, huyu anacho na huyu anacho na huyu kadha na kadha, akamwambia nilikuwa nimekukatazeni kuhifadhi nyama za udhiya zile ambazo mnachinja siku ya Eid. Kwa sasa kuleni, hifadhini. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wale maskini ambao wanahitajia sana, wale wenye uhitaji hawapo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa rehma na ni huruma kwa watu wote alayhi salatu wasalam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo ukiwa na huruma na watu, ukiwa na huruma na watu, unawapa furaha, wallahi utapata faida nyingi fi dunya wal akhirah. Na adilla kuhusiana na masala kama haya nyingi nyingi. Man yassara ala mu'sirin qurbatan min qurabi dunya yassara Allahu alayhi qurbatan min qurabi madha ad-dunya wal akhirah. Si ndio maana yake hiyo? Yeyote yule atakayemfanyia wepesi yule mwenye mazito, yule mwenye shida, kutokana na matatizo miongoni mwa matatizo ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia matatizo ya akhira, ya dunia na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na Allah siku zote anakuwa katika ile kumsaidia mja wake maadamu mja anakuwa anawasaidia wenzake. Kwa hiyo lazima tuwe na kitu kama hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye huruma wanaowahurumia watu, wenye kuwahurumia watu wakawasaidia, Aqallu shay mtu kumhurumia ni kule kumhurumia kwa moyo. Arrahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardh, wahurumieni walioko ardhini, yarhamkum madha man fis samaa, atakurehemuni yule ambaye yuko mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahimun. Kwa lazima mtu uwe na al-ihsas bil akharin, ufikirie mtu akiwa na tatizo kwa uchache uumie, yani huwezi kumsaidia basi kwa uchache uumie, lakini usikubali ayuha al-akhi al-muslim, ndugu yako Muislamu apate matatizo na una uwezo wa kuyatatua alafu ukashindwa kuyatatua wakati uwezo unao ukawa hujayatatua.